Tena hii ni haja ya moyo wangu. Ni haja ya moyo wangu. Bwana, hii ni haja ya moyo wangu. Ni haja ya moyo wangu. Rudia tena, mwambie hii ni haja ya moyo wangu. Inua mikono yako kwake. Haja ya moyo wangu. Inua mikono yako, mwambie hii ni haja ya moyo wangu. Ni haja ya moyo wangu. Kukaa nawe Bwana. Kukaa na wewe Bwana. Haufananishwi, haulinganishwi, wewe ni Mungu mkuu. Haufananishwi, haulinganishwi, wewe ni Mungu mkuu. Haufananishwi, haulinganishwi, wewe ni Mungu mkuu. Haufananishwi, haulinganishwi, wewe ni Mungu, haufananishwi, haufananishwi, haulinganishwi. Inua mikono yako, mwambie haufananishwi. Yeye ni Mungu mkuu. Haufananishwi, haulinganishwi. Wewe ni Mungu. Haufananishwi, haufananishwi. Baba, haulinganishwi. Wewe ni Mungu. Haufananishwi, haufananishwi, haulinganishwi. Wewe ni Mungu. Haufananishwi, haufananishwi, haulinganishwi. Wewe ni Mungu. Haufananishwi, haufananishwi, haulinganishwi. Mwambie Bwana ni wewe haufananishwi. Haufananishwi, haufananishwi, haulinganishwi.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza. Asante kwa sababu ya maombi na dua, sala za watoto wako ambazo zimeshafika kwenye madhabahu yako e Bwana. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao umewakusanya katika viwanja hivi e Bwana. Asante kwa wale ambao wanatusikia kupitia redio Mwokozi wa Milele. Asante kwa ajili ya wale wanaotusikia e Bwana kupitia vyombo hivi Mwokozi wa Milele. Lihimidiwe jina lako e Bwana na litukuzwe Mwokozi wa Milele. Sasa tunajiachilia mikononi mwako kwenye uwepo na nguvu zako e Bwana. Nafsi zetu zinakuonea shauku kama vile ayala avioneavyo shauku mito ya maji. Naomba katika kiu hii e Bwana uzungumze nasi kwa lugha rahisi nyepesi inaeleweka. Nasi tuko tayari e Bwana kukusikia. Najiweka wakfu kwa ajili yao, najiweka wakfu kwa ajili ya neno lako e Bwana. E Mungu mtakatifu, ninaomba kibali na neema ya kuingia madhabahu yako e Bwana. Ninaomba kibali na neema ya kuingia mbele za wanao. E Mungu mtakatifu, wasinione mimi wakuone wewe, wasisikie sauti yangu, wasikie sauti yako e Bwana. E Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza, wako waliokata tamaa, wako waliopoteza matumaini, wanalia juu ya changamoto walizo nazo. Ni nani atakayeweza kuwahudumia watu hawa? Kama unavyoona katika nyika hii e Bwana, wewe peke yako uliolisha maelfu ya watu kwa samaki chache na zile mikate chache e Bwana, naomba ukahudumie kwa kadiri ya haja ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achilia roho ya utulivu ndani yao, achilia kuelewa neno katika jina la Yesu. Wasaidie na wale ambao watakaotutazama kwa njia ya YouTube e Bwana, katika jina la Yesu, wafunike na nguvu zako Mungu mtakatifu. Mafundisho haya na mahubiri haya e Bwana yakajawe na uvuvio wa Roho Mtakatifu e Bwana, ili kila asikiae na anayefahamu e Bwana, imani yake isijakajengwa kwenye hekima na ufahamu wa kibinadamu, bali zikajengwe kwenye dalili za Roho e Bwana, katika jina la Yesu. Na huyo Roho Mtakatifu akatufunike e Bwana, katika jina la Yesu. Anza nasi na umalize nasi katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Piga Yesu makofi na vigelegele tena. Naomba utafute mahali ukae, na kwa wewe ambaye uko redioni nikukaribishe tena siku ya leo. Karibu kwenye mfululizo wa somo letu linalosema kushughulikia tabia za asili zinazokukwamisha kufika kwenye ndoto zako. Lakini pia leo nikukaribishe pia kwenye maombi ya watoto. Hii ina maana ya kwamba tunapozungumzia watoto ni watoto dogo mpaka vijana. Tunayo maombi kwa staili ya namna hiyo kwenda kushughulikia mifumo ya asili kwenye ngazi ya watoto, kwamba zile tabia za asili ndio tunaingia nayo mbele za Bwana, kwamba hata kama watoto walishachukua hizo tabia za asili, acha tumwambie shetani sasa hapa ni mwisho, watoto wetu hawatachukua tabia za baba zao, tabia za mama zao. Na kwa wale ambao ndio mnafungulia redio yako ndio mara ya kwanza, ndio umesikia rafiki yako ya kwamba Elihuma yuko hewani kwenye redio Lumen na ukajiunga siku ya leo, tayari tumeshatoka mbali, tulishashughulikia mifumo ya tabia asili na ndoa na masuala ya uchumba, huko tumeshashughulikia. Unaendelea na maombi, unaendelea na maombi mpaka nyumba yako itakapokuwa salama na mfumo wako wa maisha utakapokuwa umebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Amina, amina. Lakini pia kwa wale ambao kesho ni maombi maalum, tunashughulikia asili ya maeneo mliyotoka, maana tabia za watu wengine zimeharibika. Watu wengine mifumo yao ya maisha imeharibika kwa sababu ya asili ya eneo. Napozungumzia asili ya eneo, sizungumzii Malongo Mang'ola peke yake, nazungumza na wale ambao mnatusikia kupitia redio. Kwa hiyo kesho tuna maombi maalum ya kuombea maeneo. Inawezekana tabia za watoto wako zimeharibika kwa sababu ya eneo unalokaa. Roho ya ulevi haipo kwenye asili, lakini ipo kwenye eneo. Eneo unalokaa ina roho ya ulevi, eneo unalokaa ina roho ya zinaa. Kwa hiyo tabia ya asili ya eneo ndio tunaishughulikia, na kesho ni maombi hayo, tutasogea nayo mbele za Bwana.
Kwa hiyo tunagawa bahasha tunagawa bahasha maalum kwa ajili ya maombi ya kesho. Watu wengi wamekwama kwenye maisha yao. Kesho utaona nitakapofundisha na nitakapokueleza. Watu wamekwama, tabia zao zimebadilika kwa sababu ya maeneo wanayokaa. Kwa hiyo tutaingia mbele za Bwana kwa maombi na tutasukuma hayo maombi kwa njia ya sadaka. Maombi ya watoto sitazungumzia sana asili inavyoingia kwa watoto. Naomba nitazungumza haya, itoshe tu. Tabia zinaa itoshe kuingia nayo kwa watoto kwenye maombi ya watoto. Tabia ya ulevi itoshe tu kuingia nayo kwenye maombi ya watoto ambayo iko kwenye familia kwenu. Tabia ya uongo itoshe tu kuingia nayo kwenye watoto kwenye maombi ya watoto, maana iko kwenye notice zangu ambazo nimeandaa kwamba kuna tabia ya uongo ambayo imekita kwenye familia ambayo hapa sijaifundisha, na hata nikianza kufundisha sintamaliza. Kesho nina hicho cha kuombea asili ya maeneo, bado kuna tabia ya asili ya uongo, lakini nimeweke tu kipande kidogo, itakusaidia sana. Tabia ya uongo inaweza ikaambukiza kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Jamani, Bwana Yesu na atusaidie. Kuna watu ni waongo hujawahi kuona. Mtoto mdogo ni mwongo hujawahi kuona. Na kwa wale tuliotoka kule mbele wanasema wamefundishwa uongo wakiwa wapi? Tumboni. Unaweza kuona uongo alionao Isaka alitoka nao kwa baba. Kwa hiyo tabia ya uongo pia ipo. Unamchapa mtoto kwa sababu ya uongo, lakini mfumo wa uongo unaweza ukaumbika kwenye tabia ya familia. Unakuta familia watu ni wambea, kurusha uongo, kuzusha tabia ya uongo kwao ni kitu cha kawaida. Lakini sasa unakuta kama kwenu kuna mfumo wa unganisha kwenye maombi haya ya kuombea watoto ili watoto watoke kwenye hiyo cheni. Lakini roho au tabia ya umaskini, tabia ya umaskini ambayo alikuwa nao ukoo wa Manase, ambao ulitoka kwenye cheni ya familia ya kwa Yakobo, tunaenda kuombea, ingiza kwenye cheni ya kuombea watoto. Mungu na akubariki sana. Kwa hiyo tunapoombea watoto, jumlisha yote tutakayoomba, peleka kuombea watoto, na Mungu akubariki sana. Leo tunazungumza tabia ya asili na mifumo ya imani. Tabia ya asili na mifumo ya kiimani. Tabia ya asili na mifumo ya kiimani ndio kitu ambacho nazungumzia. Tabia ya asili na mifumo ya asili. Kwa nini nimezungumza tabia ya asili na mifumo ya imani? Sikiliza, kuna watu ambao tabia za ushirikina zimekita kwenye familia za kwao. Unakuta mtu ni mshirikina kupita kawaida, yaani kwake yeye kitu cha ushirikina kiko ndani yake. Sasa tutapitia familia chache ambazo kwenye Biblia walikita kwenye masuala ya ushirikina. Wapendwa, kama vile zinaa inapoambukiza kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, kama vile uongo unapoambukiza kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, kama vile ulevi unavyoambukiza kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, kama vile hasira inapoambukiza kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, masuala ya imani na yenyewe yanaambukiza kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Naomba nikuonyeshe mistari michache kwenye Biblia, alafu baadaye utaona kitu cha ajabu. Alafu baadaye utaona kitu cha ajabu. Inawezekana unalalamika, mume wangu ni mshirikina, au ndani yako unasikia kitu cha kwenda kwa waganga. Unasema hii kitu imetoka wapi? Kila ukikwama unasikia kwenda kwa waganga. Unasema ni kitu gani cha namna hii? Nimeweka pamoja, maana nitaonesha imani inapoambukiza, au tabia ya imani inapoambukiza kutoka ushirikina au kuabudu mabaali, inapoambukiza kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Pia imani katika Mungu aliye hai inavyoambukiza kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Nitakuonyesha pia. Twende tuangalie kitabu cha Wafalme, mlango wa Wafalme wa kwanza, mlango wa 11. Nitakuonyesha kitu moja cha ajabu ambacho mfalme wa tatu wa Israeli, mfalme wa tatu wa Israeli anaitwa Sulemani. Mfalme wa kwanza anaitwa Sauli, mfalme wa pili anaitwa Daudi, mfalme wa tatu katika Israeli anaitwa Sulemani. Sauli alikuwa na madhaifu yake. Sauli, ukisoma kwenye maandiko, shida ya Sauli ni kutokutii.
Shida ya Sauli, udhaifu alionayo, alikuwa na roho ya kiburi cha kumdharau Mungu na kumdharau Samuel nabii wa Bwana. Hicho ndicho kitu alichonacho. Na kosa la Sauli, alitoa sadaka wakati yeye sio kuhani. Hapo ndipo anguko la Sauli lilipofika. Mungu alimwambia angamiza mfalme Agagi, ambukize, lakini angamize. Lakini yeye alifika, alileta na mateka, akaleta mbele ya Samueli. Hicho ndicho kosa aliyofanya. Samueli anamwambia Sauli, mimi si utii ni bora kuliko sadaka. Shida ya Sauli ni kutokutii, lakini shida ya Daudi ni kwa mke wa Uria peke yake. Kasome kwenye Biblia yake ile kuhesabu watu na mke wa Uria ndio udhaifu wake. Lakini Daudi kilichombeba kwenye utawala wake, roho ya unyenyekevu. Daudi alikuwa mnyenyekevu sana, kila akikosea anaporomoka mbele za Bwana. Hicho kilimbeba sana. Daudi na Sauli hawajaleta roho ya ushirikina katika nchi ya Israeli. Akaja huyu mfalme ambaye tunasoma habari zake, alileta roho ya ushirikina kwenye taifa la Israeli kwa viwango vya juu sana. Angalia kilichoendelea sasa. Soma Wafalme wa Kwanza mlango wa 11. Soma mistari michache pale. Ehe.
11 mstari wa kwanza.
Ehe.
Nasoma katika jina la Yesu.
Ehe.
Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni, pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na wa Waamoni na wa Waedoni na wa Wasidoni na wa Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao.
Ehe. Sawa. Ehe. Ehe. Sawa. Sawa. Ehe. Ehe. Sawa. Ehe.
Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300.
Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Nao wakeze wakamgeuza moyo.
Eh.
Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake.
Mm. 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 Mm.
Kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtorethi mungu mke wa Wasidoni na Milkomu chukizo la Waamoni.
Mm. Mm. Ehe. Eh.
Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake.
Ehe. Eh. Ehe.
Sulemani akamjengea Kemoshi chukizo la Wamoabi mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki chukizo la wana wa Amoni.
Ehe. Ehe. Mm. Ehe. Ehe.
Na kadhalika ndivyo alivyowafanyia wake zake wa nchi za kigeni waliofukiza uvumba, wakawatolea miungu yao dhabihu.
Amina, inatosha. Nachotaka kukuonyesha pale, kwa mara ya kwanza ushirikina unaingia katika nchi ya Israeli kwa ngazi ya kifalme. Sasa unaweza kusema sawa, Sulemani ameoa wanawake wa kigeni, amewatengenezea madhabahu. Madhara yake ni nini? Sikiliza, madhara yake ni nini? Tunafika mahali enzi za Sulemani zinapita, tayari wanawake wanaabudu miungu yao katika taifa la Israeli, wanaenda kwenye ibada zao. Utaona pale Biblia inasema hivi, Israeli, Sulemani akajiungamanisha na miungu yake, akaanza kuabudu katika ile miungu. Tukasema hii ni tabia ya Sulemani, basi Sulemani habari zake zimeisha, basi inatosha, ikaishia pale. Cheki madhara yake ni nini? Kuna watu ambao sasa mnanisikia, unatafuta mali kwa njia ya shirikina. Sawa, mimi sijakataa. Unaweza kwenda unavyokwenda, mimi sijakataa. Unatengeneza kizazi, unaitengenezea kizazi chako mfumo wa maisha ya baadaye. Sikiliza, unatengeneza kitu kwa watoto wako. Unaweza ukawa ni mgonjwa, kwa sababu ya ugonjwa ukaenda kwa mganga, huku unajua kabisa ninakoenda, ninaenda kuabudu miungu mingine, nitafanyaje sasa? Ni mgonjwa, kwa sababu ya ile tatizo unaenda kwa mganga. Kwa wale Wakristo wanasema ya kwamba si nitarudi tu kundini, haina shida. Sikiliza, haishi kwako, unatengeneza tabia ya ushirikina kwenye familia, na kwa bahati mbaya wazazi wengi wamefundisha.
Watoto wao mpaka tabia ya ushirikina, wanaenda kwa waganga, wanawapeleka. Sikiliza mama, haitaishia kwako. We baba unanisikiliza, haitaishia kwako. Ni njia unatengeneza ambayo watoto wako wanapita. Unasema Eluruma, unaongea kitu gani? Afadhali tabia hii ingeliishia kwa Sulemani, tungejua cha kufanya. Sikiliza kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 13, utaona kitu cha ajabu. Zama za Sulemani zimepita, anaingia mfalme mwingine. Angalia mahali ulipokwama. Mimi sikushangai wewe kuwa mshirikina. Najua ya kwamba familia kwenu kuna mtu ambaye alikuwa mshirikina. Hii tabia ikatengeneza mfumo kwenu. Karibu soma Wafalme wa Kwanza mlango wa 13, anzia mstari wa kwanza twende mpaka pale mstari wa chini, utaona kitu cha ajabu.
Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana,
Tazama, akatoka mtu wa Mungu kutoka Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli.
akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu akifukiza uvumba,
Yeroboamu alikuwa amesimama penye madhabahu
afukize uvumba.
afukize uvumba.
Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu
Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu
kwa neno la Bwana akasema,
kwa neno la Bwana akisema, E madhabahu, e madhabahu, Bwana asema hivi,
Ee madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi,
angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia.
jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu
Atasema juu yako atachinja makuhani wa mahali pa juu,
wanaofukiza uvumba juu yako,
wanaofukua wanafukiza uvumba juu ya madhabahu yako,
na mifupa ya watu itateketezwa juu yako.
na mifupa ya watu itateketezwa juu yako.
Akatoa ishara siku ile ile,
Akatoa ishara siku ile ile.
akasema, hii ndio ishara aliyoinena Bwana.
Angalia, akasema hii ndio ishara aliyonena Bwana.
Tazama, madhabahu itapasuka
Tazama, madhabahu ikapasuka
na majivu yaliyo juu yake yatamwagika.
na majivu yaliyoko juu yake yakamwagika.
Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia
Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno yale,
maneno ya yule mtu wa Mungu alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli,
akapiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli,
alinyoosha mkono wake pale madhabahuni,
akanyoosha mkono wake pale madhabahuni, akasema mkamateni.
akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake alionyoosha
Ukakatika.
ukakatika, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika,
Madhabahu ikapasuka, madhabahu ya majivu ya madhabahu yakamwagika,
sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana.
sawasawa na ishara aliyotoa mtu wa Mungu.
Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako
Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako
ukaniombea ili anirudishie mkono wangu.
ukaniombee ili anirudishie mkono wangu.
Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena.
Inatosha jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, unamkuta Yeroboamu anafanya ibada kwa miungu mingine. Unamwambia Yeroboamu, unafanya nini? Yeroboamu angefanya nini wakati mfumo ulitengenezwa na Sulemani kwa mara ya kwanza baada ya Israeli kutoka katika nchi ya Kanaani? Wanakuta mahali wafalme, baada ya kutawaza wafalme watatu, Sulemani analeta madhabahu kwenye nchi kupitia wake zake. Nikafikiri itaishia kwa Sulemani, ikaenda kwa watoto waliotolewa. Kuna Yeroboamu, kuna Yeroboamu. Inafika mahali Yeroboamu anaendeleza ile ibada ya baba ya mfalme aliyetangulia katika eneo, anaendeleza ile ibada. Sasa anakuja mtu wa Mungu kutoka Betheli, anasema juu ya ile madhabahu. Ningemwambia yule nabii, unahangaika nini na madhabahu wakati kuna mfumo umetengenezwa? Hata kama inafika mahali kama ule mfumo haujashughulikiwa, ni kweli yule mtoto, yule nabii alipiga ile madhabahu, madhabahu ikapasuka, akasema atazaliwa mfalme katika uzao wa Daudi aitwa Yosia, atapiga manabii wote wa Baali. Sikiliza kilichoendelea. Ile madhabahu ilipoendelea, ile ibada ilipoendelea, cheni ile haijakata. Unakuta tena kwenye kitabu cha Wafalme mlango wa 15, angalia kitu kingine cha ajabu. Roho ya ushirikina iliyoko kwenye familia mama ina chanzo cha kwake. Iko tabia ambayo Imejengwa kwenye familia. Inawezekana kuna Sulemani wa familia alitengeneza. Leo nalalamika, mtumishi, mume wangu ni mshirikina, mume wangu anaenda kwa waganga. Saa zingine unasema watoto wangu wanaenda kwa waganga, sikuwa na tabia. Angalia Sulemani wa ukoo, mama alifanya nini kwenye familia? Tabia ya ushirikina inaambukiza kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Angalia Wafalme, kitabu cha Wafalme wa kwanza mlango wa 15 mstari wa kwanza hadi ule wa 3, utaona kitu kingine cha ajabu. Tulitoka Wafalme wa kwanza mlango wa 11, Sulemani anaingiza, nikakuonyesha nikaruka. Wako wafalme hapo katikati, wako kina Abia nimewapita hapo katikati, wako kina Asa nimewapita hapo katikati. Oh, angalia mfalme mwingine ambaye anaendeleza kile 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 ambacho Sulemani alitenda.
Mwaka wa 18 wa mfalme Yeroboamu mwana wa Nebati, Abiya alianza kutawala juu ya Yuda.
Ehe. Ehe.
Miaka 3 akatawala huko Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Maaka binti Absalomu.
Ehe. Sawa.
Akaziendea dhambi za babaye,
Akaziendea dhambi za babaye. Yaani ndani ya ufalme wa Israeli wanaotawala katika ufalme ule wanajikuta wana msukumo ndani yao. Biblia yangu inasema hivi, nilichotafuta pale, akaziendea njia za nani? Isaya. Akaziendea, akaendea dhambi zote za babaye
akaziendea dhambi zote za babaye alizozifanya kabla yake,
alizozifanya kabla yake,
wala moyo wake haukuwa mkamilifu na Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi babaye.
kama moyo. Sikiliza hicho kitu anachosema, akaziendea dhambi za baba yake. Baba yake alifanya nini? Baba yake alifuata miungu mingine. Baba yake alitengeneza kuabudu Mabaali. Kwa hiyo mtoto anakuja anasimama, anajikuta anaendea njia ile ile ya baba yake. Kuna watu ambao nawalaumu leo, mbona ni mshirikina, mbona anaenda kwa waganga, angalifanya nini? Kama hiyo tabia hajaiga kutoka kwa marafiki zake, kama hajaiga kutoka kwa marafiki waliomshauri, aliiga kutoka kwa baba yake. Kuna msukumo ndani ambao unamsukuma aende kwa waganga, hata kama anasikia ndani yake anajua kabisa hii linafanya ni dhambi, lakini anachukua msukumo unatokea. Kila mfalme wa Israeli baada ya Sulemani unakuta ananyanyuka, baada ya fale anarudi tena kuabudu Mabaali. Unasema hii kitu imetoka wapi? Yuko Sulemani ambaye ameanzisha mfumo ambao haulikuwa haufai. Ashukuriwe Mungu aliye hai. Niko hapa leo kutangaza kila mfumo wa ushirikina kwenye hiyo familia kwenu, kwa damu ya Yesu, kila madhabahu iliyotengenezwa kwenye familia tunavunja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haijalishi mume ni mshirikina, haijalishi wewe mwenyewe ni mshirikina, haijalishi mke ni mshirikina, tunapiga kwa jina la Yesu. Wanaosema piga leo wanyoshe mkono namna hii, wampigie Bwana makofi na vigelegele. Angalia nikuonyeshe kitu kingine. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 16 mstari wa 31. Nikuonyeshe kitu kingine cha ajabu. Sikiliza kitu kingine cha ajabu ambacho watu wengi hamjaelewa. Mnalalamika juu ya waume zenu ni washirikina, mnalalamika juu ya watoto, mnalalamika juu ya ndugu zenu. Hicho cha ushirikina hakijaanza. Na huwa nasema hivi, mama, chochote unachofanya unatengeneza mfumo maisha. Oh, unapofanya chochote, iwe cha kimungu au cha kishetani, unatengeneza mfumo wa watoto wako kupita. Cheki Sulemani alitengeneza mfumo. Angalia kinachoendelea, utakuta mambo mawili kwa huyu mfalme tunayesoma habari zake. Twende.
Wafalme wa Kwanza 16:31.
Ehe.
Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti Ethbaali
Ehe. Sawa. Akamwoa Yezebeli binti Ethbaali
mfalme wa Wasidoni,
mfalme wa Wasidoni,
akaenda akamtumikia Baali,
akaenda akamtumikia Baali, akafanyaje?
akamsujudia,
Akamsujudia. Twende.
akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali
Akamjengea Baali katika nyumba ya Baali
aliyoijenga huko Samaria.
aliyojenga huko Samaria.
Ahabu akaifanya Ashera.
Ahabu.
Akaifanya Ashera.
Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli
Ahabu akazidi kumghadhibisha Mungu wa Israeli.
kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia.
Ahabu akamghadhibisha Mungu kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia.
Katika siku zake
Inatosha, mstari wa 33 inatosha. Sikiliza kitu ambacho nataka kuzungumza. Mfumo ule alioanzisha Sulemani ulienda kwa mfalme kwenye mlango wa 13, ulienda kwa mfalme mwingine kwenye mlango wa 15, kwenye mlango wa 16 tunakutana habari ya mfalme anaitwa Ahabu. Huyo ndio alifanya mbaya kuliko wote. Sikiliza mfumo aliyofanya Ahabu kwenye eneo la ushirikina. Alimwoa mwanamke mmoja anaitwa Yezebeli. Yezebeli maana yake ni mwanamke asiyeoleka. Yeye ni mwanamke wa Kisidoni ambaye baba yake alikuwa kuhani wa miungu ya Ethbaali. Ilifika mahali yule dada alipoingia katika nyumba ya Ahabu, yule dada hatua ya kwanza aliyofanya alimwambia vile vile Sulemani alivyoambiwa, akamwambia nijengee nyumba ya Mungu wangu. Alipomjengea nyumba ya Mungu wake, sikiliza kile kilichotokea. Yule mwanamke ndani yake, ukienda kwenye mitandao ukisoma, yule mwanamke kwanza ni mwanamke asiyeoleka. Maana yake kwa nje unamuona na jinsia ya mwanamke, kwa nje na jinsia ya mwanamke, kwa ndani na jinsia ya kiume, maana yake asiyeoleka. Sikiliza kitu cha ajabu, yule baba yake ambaye ni miungu ya Kisidoni, historia inasema ya kwamba ni miungu ilikuwa inaabudiwa majini, maana yake ni Mungu ambaye ni mapepo yalikuwa yanaabudiwa. Kwa hiyo yule dada aliingia kama agent. Huyu mama kwenye Biblia anatajwa kama kahaba. Oh, mama wa makahaba ndio yule ambaye unazungumza habari zake, ndio maana anatajwa kama Yezebeli kahaba. Ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo utaelewa habari zake. Aliingia Israeli, alipoingia kwenye nyumba ya Ahabu alihakikisha amemiliki Ahabu kwa viwango vya juu sana, kwamba hafurukuti. Akakamata eneo la ibada kwenye mfumo wa Kiisraeli, akahakikisha manabii wa Mungu aliye hai, wale ambao wako upande wa Mungu amewaua, alafu wengine akawaharasi. Walipoogopa akageuza kutoka Mungu aliye hai, akageuza wakawa manabii wa Mabaali. Cheki kitu cha ajabu, manabii wa Mungu aliye hai wako 101, Yezebeli ana 450. Na wale manabii wote sio kwamba wale watu walikuwa waganga wa kienyeji, sio kwamba walikuwa na bashiri kupitia upande wa pili. Yezebeli alihakikisha aliua mfumo wa kiibada katika Israeli. Alipoua akaingiza ibada kwa Mabaali, wale manabii wakageuzwa wakawa manabii wa kwake. Nini maana yake nataka kuzungumza? Nini kilichombadilisha Ahabu? Ni mfumo. Tabia kuoa wanawake wa kigeni alipata wapi? Alipata kwa Sulemani. Mfumo ukamlazimisha. Tabia kuoa wanawake washirikina Ahabu aliipata wapi? Unaweza kumlaumu Ahabu, unaweza kulaumu. Angelifanya nini? Babu yake wa ukoo aitwaye Sulemani alishaoa wanawake wengine, wakamlazimisha ya kwamba wamjengee madhabahu, akawajengea madhabahu. Mfumo ule ule uliomkamata Sulemani, unamkamata Ahabu tena. Pale pale alipoanguka Sulemani, Ahabu anakuja kuanguka. Sikilizeni mfumo huu unapotenda kazi, kule nyuma kulikotoka kunakuwa nafuu kidogo. Kadri inapoenda mbele ndivyo hali ya kizazi inazidi kuwa mbaya. Kama ushirikina wa baba ulikuwa chini, wa mtoto unazidi kupanda juu. Angalia taifa la Israeli, kila mfalme atakayesimama akiendea njia za Sulemani, hali yake inazidi kuwa mbaya kuliko Sulemani. Sulemani ufalme ulirarukia mkononi mwa mtoto wake, lakini wafalme wengine walitawala miezi mitatu, wengine walitawala miaka mitatu, wengine walitawala siku, kulingana waliendea njia za baba zao. Biblia inasema waliziendea njia za baba zao. Acha nikuonyeshe kitu kingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunashughulikia mfumo wa kiimani upande wa pili. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Si kila mwanamke ambaye anaitwa ni mchawi ni mchawi kweli. Hapana. Wengine ni mfumo. Mabibi alikuwa mchawi kweli. Angalia, watu wengi Fika mahali unasema kwa fulani usiende, wewe kwa fulani usiende. Kwa nini? Bibi yake ni mchawi. Sio kwamba yule dada ni mchawi. Mfumo unasema ya kwamba katika ile familia kuna roho ya uchawi, kuna tabia ya uchawi. Kwa hiyo kama bibi anayo, watu wanaamini mjukuu naye anaye, kama mama anaye, kwa hiyo anaye na yule mama. Shida ni nini? Na watu wengine wamefika mahali kwa kweli uchawi hawajapewa, lakini kwa sababu ya mfumo kila kitu anaenda kama mchawi mchawi, anaenda kama mchawi mchawi. Nini kinachomlazimisha? Wengine wanafanya majonjo vile vile kama yeye ni mchawi, na wengine kanisani wamefukuzwa. Wamefukuzwa kwa sababu gani? Kwao kulikuwa na kitu cha uchawi, kwa sababu kwao kulikuwa na kitu cha kichawi, ile tabia inamfuatilia. Ngoja nikusaidia kitu kingine. Sema ehe. Sema ehe. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Nyumba ambayo walikuwa wanafanyaga masuala ya ushirikina, hata kwenye maombi, hiyo nyumba kuiombea ni changamoto. Changamoto. Maana waganga, ukienda kwa mganga kuna vitu unapewa. Huko kwa kina Eluruma unawekewa mkono. Upewi ndwele, wala upewi majani yoyote, wala upewi kitu chochote. Ndio maana leo mmewatia watumishi wa Mungu kwenye majaribu. Ili umwamini mpaka akupe fruto. Ili umwamini mpaka akupe chumvi ya upako. Ili uamini na imani ya watu. Hapa ningetangaza leteni fruto. Oh, Josephat, tungepata wateja wengi. Kwa nini? Mfumo tulitokaga huko. Leo nikiwaambia jamani, leteni chumvi, leteni fruto, leteni maji, watu imani zitapanda. Ukimwambia mtu nenda kanyunyize chumvi, huko ndiko alikotoka. Huko inapanda, hujawahi kuona. Kwa nini manabii wengi wamegundua? Sijakataa, sitaki kusema huduma ya mtu na ufunuo wake. Kwa nini watu wengi wanapenda hizi huduma za viashirio vya imani? Sijakataa, hata Yesu mwenyewe alitumia. Kwa nini alitumia yule mtu wa tope? Oh, imani inataka hiyo kitu, imani inataka kushikashika, kwa sababu huko ndiko walikozoea. Kwa nini leo watu wengi wanatembea? Mmoja akaja asema, mtumishi, naomba niombee, nimekuja na zana za kazi. Hebu sema zana za kazi. Mama amebeba libegi lipochi lake mpaka bega limeinama upande mmoja. Anasema nimekuja na zana za kazi. Ehe. Nikamwambia zana za kazi ni nini? Akaleta mafuta hayo hapo, akaleta chumvi weka hapo, akaweka fruto weka hapo, akacha na maji weka hapo. Nikaangalia mama, hii nini? Akasema hii ni zana za kazi. Ehe. Akasema mtumishi, leo watanikoma wachawi. Akija tu kidogo narusha chumvi, akija tu kidogo mafuta, hajakaa sawa maji. Sijakataa, hiyo ni mafunuo ya watu, mimi sitaki kuingia huko. Lakini kagundua mama, mzigo wote wa dini. Kwa nini kubeba mzigo mzito namna hii? Wakati Yesu amesema kwa jina langu mtatoa pepo. Akasema hivi, kwa jina langu mtaponya wagonjwa. Nikasema Wakristo wamekuwa wa ajabu. Mzigo wote wa nini? Wa kubeba chumvi, wa kubeba fruto, wa kubeba sijui maji ya upako, ya kazi gani yote, wakati jina la Yesu linatosha mambo yote. Haleluya, haleluya. Sikiliza, nikasema hiki ni kizazi kilichotoka kwenye nini? Kwenye ushirikina. Kwa hiyo leo wanaingia huku, wanataka watumishi tuende kishirikina shirikina. Jamani, Bwana asifiwe. Sijakataa kama nabii wako anatumia kwa mafunuo yake, Mungu na ambariki. Sema amina. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu ambacho nataka kuonya hapo. Wapendwa, ifike hivi, tuliokoka tuko ndani ya Kristo. Yesu ameacha mambo matatu hapa duniani. Jamani, Bwana asifiwe. Niseme nisiseme? Jambo la kwanza, Yesu aliliacha neno. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Yesu hajaacha chumvi wala hajaacha fruto. Sawa, mfumo ikitumika kama mtumishi amepata ufunuo wa wakati, isiwe formula ya kila siku kwamba unatumia chumvi. Heshima ya jina la Yesu iko wapi? Yesu akasema hivi, nawaachia jina kwa jina langu. Aliacha neno, akaacha na jina, akaacha na damu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kama Formula ni chumvi, angetuambia ni chumvi. Kama formula ni mafuta, angetuambia ni mafuta. Sijakataa. Kama umefunuliwa, mtumishi amefunuliwa kwa mara moja afanye hivyo sawa, lakini siwe kanuni ya Wakristo kubebeshana mizigo ya kutembea na chumvi, ya kutembea na fruto. Tuna tofauti gani na washirikina wa zamani waliokuwa wanatembea na hamandu kunga hamandu huwa? Yale majani na nini mnahitaji Kiswahili? Majani fulani wa Iraq wanatumiaga. Tuna tofauti gani na wale? Leo tuna tofauti gani na wale wa hesabu mawe? Kama tutatembea na chumvi, tutatembea na fruto. Heshima ya jina la Yesu imeondoka. Heshima ya neno la Mungu limeondoka. Heshima ya damu ya Yesu imeondoka. Leo tunatumia viashirio vya imani. Acheni ushirikina kiroho. Kama umechukia punga namna hii, kama umefurahi punga namna hiyo, jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Na leo tumekuwa na kanisa la ajabu, kanisa ambalo halina nguvu. Unatakiwa ufanye hivi, tembea na jina la Yesu. Daudi alimpiga Goliati kwa jina la Mungu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Kiwete alisimama kwa jina la Mungu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sikiliza, halo, tukilishikilia hilo jina, tukashikilia na neno. Neno la Mungu halipitwi na wakati. Unasema Eluruma unaongea kitu gani? Iko hapa kizazi cha ushirikina, kizazi kilichotoka kwenye ushirikina, vinahitaji viashirio vya imani. Haimuhitaji Yesu wala hahitaji jina la Yesu, linahitaji onekana. Huyo haifai. Tembea na jina Yesu. Wakati anaombea wale waliokuwa kwenye Mathayo, kwenye Yohana 17, anasema Baba, nawaombea na wale ambao wataniamini hawajaniona. Haleluya, haleluya. Wataniamini kwa sababu ya neno la hawa. Sikiliza, Yesu anataka mtu anayemwamini hata aone viashirio vya imani. Sikiliza, kama nabii ametumia mara moja, isiwe kwamba unatembea na chumvi kila siku, unatembea na maji ya upako kila siku. Liko jina la Yesu lipitalo majina yote. Mtume Paulo anasema ya kwamba akakirimiwa jina lipitalo majina yote, ili katika jina hilo kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Sikilizeni wapendwa, ngoja nikupe mifano ya watu waliotumia vitu hivyo mnavyotumia. Nianze na chumvi. Chumvi ilitumika kwenye Wafalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 19. Watu wa mjini wakamwendea Elisha, wakamwambia nchi yetu nchi nzuri kama Bwana wetu aonavyo, lakini maji yake yanazaa mapoza. Sikiliza, Elisha akawaambia ya kwamba nileteni chumvi, wekeni kwenye chombo kipya. Elisha akaenda kwenye chanzo cha maji akayaponya yale maji. Ninachotaka kuzungumza hapa, isiwe formula kwako, isiwe kitu cha kila siku ya kwamba kila pepo ikiinuka, bundi akija wewe na chumvi, ikija ugonjwa wewe na chumvi. Elisha huyo huyo kwenye Wafalme wa Pili mlango wa 6, Biblia inasema mtu mmoja wana wa manabii alienda kondeni shambani, akachuma matango mwitu akayaweka kwenye sufuria. Wakati wanakula watu wakaona ya kwamba mauti iko sufuriani. Elia hajachukua tena chumvi, alichukua unga akatia kwenye ile sufuria, mauti ikaondoka. Kwa nini asiende tena akachukua? Haya, wale wanaotumia chumvi, basi tumieni na unga. Mbona unga mmesahau? Maana Elisha mara ya kwanza chumvi, mara ya pili alitumia nini? Unga. Hajarudia tena. Mara ya kwanza mtumishi amekuja kwako, akaona kuna roho ya mapoza, imani yako inataka kushikashika, inataka kuona, akatumia hapo. Nenda na jina la Yesu, usibaki na ile chumvi iliyotumika. Nenda na jina la Yesu. Amekuja, imani yako inahitaji maji, umekunywa maji, usibaki na maji, baki na jina la Yesu. Hiyo ndio pointi yangu ya msingi. Wangapi wamenielewa kidogo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Leo niwaambie kitu kingine. Mafuta jamani, kwenye Agano Jipya imezungumzwa mara hii moja kwenye Yakobo. Tena walioruhusiwa kupaka mafuta ni wazee wa kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwa wale watu wenye hali mbaya, Kwanza anaambiwa aimbe zaburi. Akishindwa kwanza aombe, akishindwa aimbe zaburi, akishindwa aite wazee wa kanisa. Wale wazee wa kanisa waombe kwa imani. Yule mgonjwa ambaye hali yake ni mbaya, wampake mafuta kwa jina la nani? Kwa jina la Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Maana yake nini nataka kuzungumza? Nisitoke kwenye pointi yangu. Kizazi ambacho kinahitaji vitu vya kushikashika. Kwa nini? Zimetoka kwenye ushirikina, mfumo mpaka kanisani wanataka waende vile vile kiushirikina, ushirikina. Hiyo roho tunaivunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuanzia leo tunakata huo mpaka katika jina la Yesu. Wanaosema amina, piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Jambo lingine tena kwenye mtu mwingine, tabia ya ushirikina, nimalizie pale. Tabia ya ushirikina kwenye kitabu cha Mwanzo, tuangalie Mwanzo hapo, nimalizie pale. Mwanzo mlango wa 31 mstari wa 31 mpaka ule wa 35, nitamalizia pale, tunaenda kwenye maombi. Tabia ya ushirikina, tabia ya ushirikina tutaangalia, alafu hapo namaliza. Bado mistari iko mingi kidogo. Mungu angenipa neema ningetembea kidogo mbele. Hebu tusome mara moja Mwanzo 31:31. Soma mara moja.
Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa nikasema,
Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa nalisema.
usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu.
Ehe,
Awaye yote utakayemwona kuwa nayo miungu yako, yeye asiishi.
ehe, ehe,
Mbele ya ndugu zetu, ukitambue kilicho chako kwangu, ukakichukue.
ehe, sawa,
Maana Yakobo hakujua ya kwamba Raheli ameiba.
ehe,
Labani akaingia katika hema ya Yakobo na hema ya Lea na hema ya vijakazi wawili, wala hakuiona.
sawa, ehe, ehe, ehe,
Akatoka katika hema ya Lea akaingia katika hema ya Raheli.
ehe,
Basi Raheli alikuwa amevitoa vile vinyago, ameviweka katika matandiko ya ngamia na kuvikalia.
ehe, sawa,
Labani akapasua hema yote, wala hakuviona.
ehe.
Naye Raheli akamwambia babaye,
Raheli akamwambia babaye,
bwana wangu asikasirike kwa sababu siwezi kuinuka mbele yako,
bwana wangu asikasirike kwa sababu siwezi kuinuka mbele yake.
maana nimeshikwa na mambo ya kike.
Ehe,
Akatafuta wala hakuviona vile vinyago.
ehe.
Yakobo akakasirika, akagombana.
Inatosha hapo. Sikiliza, hii tabia Raheli aliipata wapi? Anaondoka na mume wake mlokole, muombaji Yakobo, mtu ambaye anamlinga na Bwana. Mke wake anaondoka na vijago vya kwao. Kitu cha ajabu. Anapata wapi tabia? Ameenda kuoa kwenye nyumba ya madhabahu, kwenye nyumba ambayo wanaabudu miungu mingine. Raheli akasema, sawa, nimeolewa na mlokole, nimeolewa na mtu anayemjua Bwana, lakini miungu ya kwetu sintaacha. Akaibeba ile vinyago, na Yakobo hakujua ya kwamba kwenye familia kuna mwanamke ambaye anatembea na miungu ya kwao. Akavificha, akavikalia, akamwambia baba yake, usiniguse, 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 niko kwenye mambo ya kike, usiniguse. Baba hakushtuka, Yakobo hajui chochote. Alafu Yakobo akaropoka, akasema, mtu yote mwenye miungu ya kwako na afe. Sikiliza Mwanzo 35, nikuonyeshe kitu kingine cha ajabu. Mwanzo 35 mstari wa kwanza, nitiririke hapo kidogo alafu nimalize. Soma mara moja.
Mwanzo 35 mstari wa kwanza.
Ehe.
Mungu akamwambia Yakobo,
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko,
ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko,
ukamfanyie Bwana Mungu madhabahu huko,
yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
alipotokea ulipomkimbia Esau.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake,
Yakobo, sikiliza mama, unanisikiliza? Sikiliza msikilizaji, unasikia kwenye redio, kitu cha ajabu. Yakobo anaishi, anamwomba Bwana. Yakobo anatembea, anamtumikia Mungu aliye hai, lakini watu wa nyumbani kwake ni wabeba sanamu hujawahi kuona, wanaabudu miungu mingine. Sikiliza, walipata wapi? Anaposema watu wa nyumbani kwake, maana yake wake zake, maana yake mahouse girl walioko nyumbani, watumishi wa kwake bado wanafanya ibada kwa miungu mingine. Tunasema alipata wapi? Wale wasomaji wa Biblia najua Yakobo Alioa mabinti waliotoka upande mwingine na wajakazi walio Bilha na wenzake ni wajakazi ambao walitoka upande wa pili, ambao kwao kuna miungu mingine. Unasema ile mwana unaongea kitu gani? Unaweza kusema haya masomo haya ni so. Baba unanisikiliza, angalia Raheli ulionaye ametokea wapi? Ametoka kwa Labani. Kwenu hakuna roho ya ushirikina, lakini kwa mke wako kunayo roho ya ushirikina. Unaweza kusema mbona haondoki nyumbani? Wewe baba, wanawake wajanja hujawahi kuona, anampigia baba yake, wanamwambia baba hujawahi kuelewa. Nimeshakutana na watu wengi namna hiyo. Unasikia huyu tabia imetoka wapi? Hapana, nyumbani hajaondoka. Anamwambia dada yake, si unajua mume wangu mlokole, si unajua ni mtumishi wa Mungu, na niangalizie mambo ya nyumbani kwangu. Mzee anaangaliwa kwenye satellite za kuzimu, wanakuangalia. Sikiliza kinachoendelea, mama, mnanielewa ninachozungumza. Unapiga simu kwa mama yako, mama, hali ni mbaya, mume mlevi, mume mwenyewe kanisani haendi, kwa waganga haendi, lakini mama anapiga simu kwao, niangalizie vya kwangu mama, mama nisaidie. Wanajua, mnaelewa ninachozungumza. Hii tabia ameipata wapi? Ni sawa kaolewa Kikristo, lakini mfumo wa Labani umemkamata. Malizia andiko hapo inasemaje? Muone kitu cha ajabu, muone kitu cha ajabu. Soma mara moja.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani kwake
na wote waliokuwa pamoja naye,
na wote waliokuwa pamoja nao.
ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu,
Yakobo, inakuaje tunaenda kwenye ibada alafu watu hawa na miungu? Sikiliza, naambia ondoeni miungu iliyoko wapi? Iliyoko kwenu.
mjisafishe mkabadili nguo zenu.
Mjisafishe mkabadili nguo zenu.
Tuondoke tupande kwenda Betheli,
Tuondoke tupande tukaende Betheli,
nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko,
nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko,
yeye aliyenisikia siku ya shida yangu,
yeye alinisikia kutoka shida. Hivi wanao au hawana? Hebu tuulize, huenda Yakobo na wasingizie. Tuone somo.
akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni.
Kumbe wanayo. Kumbe wanayo. Yakobo wakampa miungu walionayo wapi?
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao.
Sikiliza kitu cha ajabu. Ilitoka wapi? Kwenye nyumba ya mlokole. Kumbe mama ana imani ya kwake, baba ana imani ya kwake, watumishi wana imani ya kwao. Unasema bino, mimi sio mganga, mimi sio mchawi, bwana mimi siendi kwa waganga. House girl ulionao, unajua nimeshakutana ma house girl wengi, wanakuja unamleta kama house girl, lakini na imani ya kwao. Wanasema jamani, hapa mtumishi, wote tumeokoka, wote tunamwabudu Mungu aliye hai. Mama house girl ulio naye ana miungu ya kwao, ana imani ya kwao, asikudanganye nenda kanisani, ana miungu ya kwao. Unasema mtumishi, unaongea kitu gani? Mbona ninakwama kwenye kazi yangu? Hawa wafanyakazi shambani ulio nao wana imani sawa na wewe. Na kama kuna kitu hatari wapendwa, ni imani kutofautiana. Wewe mfanyakazi ana imani ya kwake, mama ana imani ya kwake. Kwa nini Mungu anamwambia Abrahamu, anamwambia kila mtu aliye kwako na atahiriwe wa kiume? Maana yake anataka hataki awe Mwebrania. Kwa nini Mungu anamwambia Musa, kila mtu atakayekuwa nyumbani kwako na afundishwe amri hii, iwe ni mtumwa, iwe ni mtoto aliyezaliwa nyumbani, afundishwe amri hii. Maana yake nini? Mungu anachotaka kwenye familia, wote tufanane. Sio Yakobo anamwamini Mungu wa Ibrahimu na Raheli ana miungu ya kwao. Wewe sikiliza, tunachotaka kuangalia hii tabia waliipata wapi? Kwa wale wasomaji wa Biblia, nigeuke upande wa Mungu aliye hai, maana kesho sina muda wa kurudia upande huo. Sikiliza, imani hata katika Mungu inaambukiza kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Tunasoma kwenye Wafalme wa Pili mlango wa pili, kuna mtu anaitwa Elia. Elia na Elisha walitembea. Wakati imefika mahali Elia anapovuka Jordan, Elia alivua koti yake akapiga maji wakavuka. Walipovuka wapendwa, aliporudi Elia aliponyakuliwa, Elisha alichukua ile koti, ile joho ya Elia. Alipochukua akamtazama anaondoka, akamwachia joho, akachukua ile joho. Wakati amerudi anakuta maji ya Jordan yamefurika. Elia vile vile alivyofanya, Elisha na yeye koti ile ile akapiga vile vile. Na sikiliza anatulia, anasema Mungu wa Elia uko wapi leo? Sikiliza anachotaka kusema nini? Mama, ambukiza imani ulio nayo kwa watoto wako, iende kwa watoto wako. Kama ni imani katika Mungu aliye hai, acha watoto wako warithi hiyo imani, maana imani na hama kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Hata kama tuna haraka hii nasoma Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili kama sikosei. Ngoja nikuonyeshe kitu hiki haraka haraka. Timotheo wa kwanza, sorry. Hebu soma Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5. Soma katika jina la Yesu.
Timotheo wa kwanza wa pili.
Timotheo wa pili mstari wa 5. Soma katika jina la Yesu.
Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 5.
Anasemaje? Hebu anzia mstari wa 3, anzia mstari wa 3 mpaka wa 5.
Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikikumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana, nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako ili nijae furaha, nikikumbuka imani ulionayo,
Sikiliza, Paulo anaandika barua kwa mtoto wake Timotheo. Anasema, namshukuru Mungu ninayemtumikia usiku na mchana, nikiomba nikikukumbuka. Yaani anajisikia furaha kwa ajili ya Timotheo mtoto wake. Mstari wa 5, angalia kitu cha ajabu anachosema.
nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki,
Anasema nikikumbuka imani nayo isiyokuwa na unafiki.
ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi
Imani hiyo uliyonayo Timotheo haijaanza kwako, ilikuwa kwa Loisi bibi yako, alafu kwa nani tena?
na katika mama yako Eunike,
Ikaenda kwa mama yako Eunike, ikaja kwa nani?
nami nasadiki wewe nawe unayo.
Nami nasadiki ya kwamba unayo. Watu wanamwona Timotheo kama Timotheo mhubiri. Kuna mtu ambaye alishikilia imani. Ukikuta habari ya Timotheo utaikuta kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16. Timotheo kuzaliwa, baba yake sio Myahudi, baba yake ni Myunani. Alizaliwa na binti, wa Kiyahudi, akachukua tabia za Kiyahudi. Jamani, Bwana asifiwe. Bibi alipambana, akaishikilia imani, akaikabidhi kwa mama yake. Unajua mfumo uliofuatwa sio mfumo wa mababa. Wayahudi hawafuati mababa. Msichana wa Kiyahudi ukimoa, yeye anataja mtoto kwa jina lake na tabia anayochukua ni ya Kiyahudi. Sikiliza kilichoendelea. Hajachukua tabia ya Kiyunani, alichukua tabia ya Kiyahudi ambayo bibi alikuwa naye. Bibi akatembea nayo, akamkabidhi mama yake na Timotheo. Mama yake na Timotheo akakabidhi kwa mtoto. Sikiliza mama, natamani iwe kwako leo, imani ulionayo iende kwa mtoto wako, alafu iende kwa mjukuu. Imani katika Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Nimejaribu kukuonyesha haya mambo machache kwa wale wanaolalamika ushirikina, kwa wale ambao mnalalamika tabia na mifumo iliyokamata familia za kwenu. Tunayo maombi ya dakika chache kwa ajili ya watoto. Tutashughulikia mifumo ya kishirikina kwenye familia. Sogea hapa mbele watoto wote. Kambi yao ni moja. Sasa naposema kwenu kuna asili ya namna hiyo na umeshahisiwa au umeshakutamkia hivi, tunapoenda kwenye maombi au familia kwenu ina tabia ya uganga, tunaenda mbele za Bwana kukata hiyo cheni. Na ndugu zangu, sifundishi tu hivi, sifundishi tu hivi. Angalieni walokole au watu waliookoka kwenye maeneo yenu ambao zamani walikuwa watumishi wazuri sana, wapi walipoangukia. Na unasema mtumishi, unaongea kitu gani? Shetani hatengenezi kitu kipya, anatengeneza kitu ambacho kiko kwenye familia yako. Unasema mtumishi, unapata wapi? Napata kwenye kitabu cha Yeremia kwenye ule mlango wa 23. Manabii wa Mungu aliye hai walibadilika, wakaacha kumsikiliza Mungu aliye hai, wakaanza kutoa unabii wa uongo.
Ndipo Mungu anapolalamika, manabii hawa hawakai barazani kwangu, wanaenda kwa habari ya ndoto zao, wamewaambia watu wangu habari za uongo. Nenda kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 22, wakati wa mfalme Yehoshafati na yule mfalme mwingine wa Yuda, walipofika mahali wanaenda kwenye mapigano, nabii akiwa Mikaya, kwa wale wanaosomaji Biblia wanaelewa. Mikaya akasema ya kwamba nalimuona Bwana ameita kikao mbinguni, na kikao kilipokaa cha malaika, na kikao kilichokaa wazee 24 wako pale, wenye uhai wanne wako pale, Mungu yuko pale, Yesu Kristo yuko pale. Akasema nawezaje kufanya nikamwangusha mfalme Ahabu mikononi mwa maadui? Kila mtu aliweza kusema vya kwake. Sikilizia kilichotokea. Pepo la uongo likaibuka, likasema mimi nitaingia kwenye vinywa vya manabii nitawadanganya. Wakasema kwa jinsi gani nitaingia kwenye vinywa vya nabii? Watamdanganya mfalme Ahabu, ataenda kwenye mapigano, ataangukia kule. Sikiliza kilichotokea. Kwa nini roho ya pepo la uongo? Maana yake walikuwa na asili ya uongo. Pepo akaona ili fursa ya kutumia. Maana yake ninazungumza kwenu, kama kuna asili ya uchawi, mapepo yanapoibuka yanatumia kama fursa ya kuingia kwao. Kama kwenu kuna roho ya ushirikina, mapepo yanakwenda mbele za Bwana. Tunataka kumwangusha kwenye utumishi. Tunapitia mlango upi? Wanaangalia mlango ulioachwa wazi kwenye familia. Kuna somo moja iko jikoni tunaendelea kuipika, mlango uliofunguliwa katika vizazi vilivyotangulia. Siku Mungu anipe neema kuziba kila mlango uliofunguliwa. Yamkini kwenye ukoo kuna lango la mifumo ya imani imeachiliwa kwa waganga, kwenda kwa waganga. Leo ukikwama kwenye biashara, shetani anasema tutumie mfumo upi? Ule ule uliokuwepo kwenye familia, tupeleke kwa waganga. Kama mlango ulioachwa wazi ulikuwa ni mlango wa zinaa, mapepo yanakuja yanatumia mlango ule ule kulingana na tabia iliyoko kwenu. Kama wewe ni mtu wa hasira, mapepo yanatumia mlango ule ule wa hasira. Kama wewe ni mtu ambaye una roho, una tabia fulani ambayo ilishajengeka kwenye ukoo, mapepo yanatumia mfumo ule ule. Nenda kaulize watumishi wengi walioacha utumishi, hakuna kitu kipya ambacho kimewaangusha, ni kitu ambacho kiko kwao kwenye familia kwao. Mungu na atusaidie. Amina, amina. Angalia, mtoto akiwa mlevi, watu wanasema hivi, ulevi ni kwao. Yaani ulevi ni kwao, baba yao alikuwa hivi. Milango iliyoachwa wazi na shetani anatumia kama fursa kwake. Mungu na atusaidie. Amina, amina. Amina, amina. Kwa nini watu wengi ambao ni waganga watu wanawaamini? Moja ni kwa sababu ya asili ya kwao, kama ni ya uganga, wanasema ni kweli anayo. Ehe, babu yake alikuwa mganga, kwa hiyo anayo. Mfumo unamkuta unampa maarufu. Weka mkono wako kifuani mtoto, twende mbele za Bwana. Kule redioni tunaenda kwenye maombi ya watoto. Una mtoto yuko tumboni, una mtoto umempakata, na una mtoto hapo nyumbani au wako mbali, wengine wako safarini. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Sema, ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa kunipa neema hii ya kuja mbele za uso wako kama mtoto. Ninaomba msamaha kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili ya ukoo wangu, kila tabia waliotengeneza kama mfumo katika maisha yangu, tabia yote mbaya isiyokupendeza wewe, naomba unisamehe kwa ajili yao katika jina la Yesu. Mimi leo nakataa kila tabia ya asili, ile tabia mbaya iliyoko kwenye familia kwetu, ninakataa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, naomba unisaidie, unipe tabia nzuri inayokupendeza wewe. Mahali ambapo wazazi wangu walikwama, wakafeli, maisha yao yakaharibika, naomba univushe mimi, nisiishi kama wazazi, nisiishi kama ukoo, niishi kama wewe unavyotaka, kwa jina la Yesu. Nipe maisha mazuri kama ya Timotheo, ile imani nzuri Ya Timotheo iwe ndani yangu katika jina la Yesu. Mimi leo nimeokoka na kuamini, maisha yangu na yakabidhi kwako, mpaka watu washangae hii tabia nzuri ameipata wapi, na watajifunza kupitia maisha yangu katika jina la Yesu, amen. Watu wote nyoosha mikono kwa hawa watoto. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya watoto waliosimama hapa madhabahuni, e Bwana. Asante kwa ajili ya watoto walioko redioni Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako kina mama walioweka mikono yao kwenye redio kwa ajili ya watoto wao, e Bwana. Wako ambao wameshika matumbo yao ya uzazi kwa niaba ya watoto wao, e Bwana. Kila tabia mbaya iliyokamata watoto hawa tunawatenga na tabia za asili kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Iki tabia ya uongo kwa jina la Yesu, haijalishi walirithi kutoka kwa wazazi wakiwa tumboni, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tabia ya hasira ya asili kwa hawa watoto tunatenga kwa damu ya Yesu. Tabia zozote mbaya, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kwa wale walioko nyumbani, tabia ya ulevi, tabia ya kuvuta madawa ya kulevya, tabia ya zinaa, kahaba, ninakataa kwa jina la Yesu. Kila tabia ya ushirikina, walipelekwa kwa waganga wakiwa tumboni mwa mama zao, walienda kwenye ushirikina wakiwa kwenye viuno vya baba zao, ninawatenga kwa damu ya Yesu. Kila asili ya kabila ya kwao, kila asili ya Kiiraki, kila asili ya makabila ya kwao, ninamtenga kwa jina la Yesu. Huyo mtoto namtenga na asili ya kwao. Nguvu za giza, mapepo na majini mnaokamata asili, toka, toka, toka kwa hao watoto kwa jina la Yesu. Mapepo mnaotumia asili, mapepo mnaotumia asili kwa jina la Yesu. Walisema wanawake wa ukoo fulani lazima ni makahaba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninapiga kila mfumo, napiga kila mfumo mbaya juu ya watoto hawa katika jina la Yesu. Watumishi, wekeni mikono mara moja katika jina la Yesu. Naashiria moto juu ya watoto hawa, kila nguvu za giza zilizopata uhalali kwa watoto walioko hapa na wale walioko redioni, naachilia moto wa damu Yesu, naachilia moto wa damu Yesu, naachilia moto wa damu Yesu. Watoto wako walioko chuoni, kila tabia walioirithi kutoka vyuo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tabia zozote mbovu, sio kwamba wewe unayo, inawezekana kwenye ukoo ipo, ni asili. Sogea hapa mbele, changamka, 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 sogea, sogea, sogea. Unayesema tuna familia kwangu, nataka tushughulikie. Kuna watu ambao wapo, yuko Raheli wa familia anafanya hayo mambo na anayo. Inawezekana ni mume, inawezekana ni mke, inawezekana ni shemeji, ni nani, lakini kwenye familia kwenu hiyo tabia inatembea. Sogea mbele, sogea hapa mbele, tunapiga hiyo roho ya aina hiyo. Sogea hapa mbele. Wakati huo wagonjwa wote sogea mbele, wakati huo wagonjwa wote sogea mbele, wagonjwa wote sogea mbele. Unaumwa, sogea mbele. Kwa dakika chache wewe redioni tunaomba kwa ajili yako, alafu tutatoka hewani. Pale utakapoona tumetoka hewani, ujue kwamba tunaendelea na maombi katika viwanja hivi. Tunashughulikia roho ya ushirikina kwenye familia ambazo zimekamata. Lazima tuwatenge familia zetu. Jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana. Ni mgonjwa, weka mkono wako mahali panapouma. Umekuja kwa ajili ya kushughulikia hiyo roho ya ushirikina iliyoko kwenye familia, roho ya uganga na ushirikina. Piga hiyo roho, weka mkono kifuani. Jiachie mbele la Yesu. Niko mbele za uso wako, ninaomba rehema kwa ajili ya ukoo wangu na familia yangu. Ni kweli Bwana, asili ya kwetu ni ushirikina. Naomba unisamehe. Wazazi wangu wanaenda kwa waganga, ndugu zangu walienda kwa waganga, kwa namna ya wazi au kwa namna ya siri. Mimi nimesogea kwako kwa niaba yao, naomba unisamehe. Siwashtaki kwako, isipokuwa nimesimama kama kuhani mbele za macho yako. Nisamehe leo kwa jina la Yesu. Ninajitenga na hiyo asili ya kichawi, ya kiganga na kishirikina. Kila mfumo wa kuabudu mabaali nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kukemea, endelea kukataa, endelea kukataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mfumo wa kuabudu mabaali ambao umeanzishwa na Sulemani wa familia, roho ya ibada kwa miungu mingine ambao ulichukua kutoka Misri mahali ulikokaa, roho ya mabaali ambao umechukua kutoka majirani waliokuzunguka, walikushawishi uende kwa waganga, na achilia moto wa damu ya Yesu. Kila mfumo wa ushirikina uliopata.
Ushirikina wa ukoo napiga kwa jina la Yesu. Huo ushirikina wa ukoo napiga kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto wa damu ya Yesu na kutenga na huo ushirikina, na kutenga na huo ushirikina kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kukemea, endelea kujitenga, jitenge na mume wako, watenge watoto wako, hata kama babu alikuwa mganga, jitenge, jitenge. Hata kama walikuwa washirikina, jitenge, jitenge na hiyo roho za ushirikina, jitenge, tenga biashara yako, tenga ndoa yako na hiyo asili katika jina la Yesu. Kila madhabahu inayokufuatilia jitenge nayo, jitenge nayo, jitenge nayo, jitenge nayo. Kataa, kataa kwa jina la Yesu. Kana hiyo madhabahu, kana hiyo madhabahu, iambie sikutaki. Chomoa jina lako waliopeleka kwa mganga, chomoa jina lako waliopeleka huko, chomoa hilo jina. Jitenge, jitenge kwa jina la Yesu. Na asili ya kiganga na asili ya kichawi, jitenge, jitenge. Nguvu za giza achia mpaka kule redioni, nguvu za giza achia, nguvu za giza achia. Moto ulao, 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 na kutenga kwa damu ya Yesu. Jioshe kwa damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu kwenye nafsi yako kwa njia ya imani. Ya kishirikina, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya laana, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hizo chale ulizochanjwa, hizo chale ulizochanjwa, na achilia damu ya Yesu kwenye hizo chale. Walichukua damu yako, na achilia moto wa damu ya Yesu kwenye hizo chale, na achilia moto wa damu ya Yesu kwenye hiyo chale uliyochanjwa kwa jina la Yesu, na achilia Yesu. Wakamateni wanaoanguka, wapelekeni huko ndani. Hizo chale ulizochanjwa, na achilia damu ya Yesu kwenye hizo chale, na achilia damu ya Yesu kwenye hizo chale ulizochanjwa kwa jina la Yesu. Walichukua nafsi yako wakaunganisha kwenye madhabahu ya familia ya kichawi. Huyo mama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, huo mguu na ukapone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Huyo mwanamke ambaye yuko hospitalini amekaa kwenye uchungu muda mrefu, katika jina la Yesu na achilia nguvu za Mungu juu yake. Pokea upako wa kujifungua salama katika jina la Yesu. Huko hospitalini unaposikiliza Radio Lumen, kwa jina la Yesu pokea nguvu za Mungu za kujifungua salama. Mauti na roho ya operation na kataa kwako katika jina la Yesu. Mauti kwa mtoto, mauti kwa mama, na kataa kwa jina la Yesu. Maada mtu mama yako amepiga simu na anahitaji maombi na ameandika message, na achilia uponyaji kwako na ujifungue salama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ambaye mume ni mlevi na umeleta message yako, na achilia damu ya Yesu kwako katika jina la Yesu. Huyo mwanaume Yesu na amfungue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ambaye umekutetea, wewe ambaye umeachwa na mwanaume, umeandika hitaji lako kwenye simu yangu, na achilia damu ya Yesu. Huyo mume na arudi nyumbani, moyo wake ukageuke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, akamkumbuke mke wa ujana wake katika jina la Yesu. Amani kawepo kwenye ndoa yako katika jina la Yesu. Wewe ambaye umeandika message ya kwamba unasema mchumba haeleweki, hapokei simu, kama ni wa kusudi la Mungu na arudishe mawasiliano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aliandika message yake kwenye simu, pokea katika jina la Yesu. Na Mungu awabariki sana, na Mungu akutetee na akupiganie katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana mtu ambaye uko redioni, katika jina la Yesu. Pokea mahitaji ya moyo wako katika jina la Yesu. Bwana.